Mimi ndugu Richard Maige Sasuma, mkaaji wa Ikonongo Ulyankulu. Nashukuru sana DC kwa kuzidi kunishika mkono tangia mwaka jana, watoto wangu akawapokea mpaka sasa anazidi kunishika mkono. Sasa hivi vijana wa kiume wameelekezwa shule ya Mkindo sekondari bwenini, na wasichana wa kike nao sekondari Ulyankulu. Nashukuru sana serikali kunishika mkono, DC nashukuru sana. Jumla watoto wangu ni watano, wa kike wawili na wa kiume watatu.
Yupo mzee mmoja, mzee Maige, ambaye ni mlemavu wa macho, amebarikiwa kuwa na watoto watano ambao wote wamefaulu, lakini hana uwezo wa kuwapeleka shule. Hiyo ilikuwa mwaka jana. Tulimsaidia halmashauri, tulimsaidia kununulia watoto kuwanunulia mahitaji ya shule wale watoto, madaftari, viatu na vitu vyote ambavyo vinahitajika, lakini maisha yanaendelea na shule haijaisha. Sasa nilichoelekeza hapa idara ya elimu, wale watoto kwa sababu ili wale na ili waweze kupata mahitaji madogo madogo mpaka baba wao wapite mtaani kuomba. Kwa hiyo nimeelekeza wapeleke wote wa shule ya bweni wasichana, wapo wasichana wawili na wavulana watatu. Bweni kwa ajili ya wasichana, lakini na wale wavulana wakae pia bweni. Na huyu mzee Maige kwa sababu anaingia katika kategori ya kupata mahitaji kutokana na TASAF, basi aingizwe kwenye mpango wa TASAF ili iweze kumsaidia katika mahitaji yale ambayo yanasababisha anazunguka mitaani kuomba. Hali yake ni mbaya, nyumbani kwake tumefika napo sio, hapana hali nzuri. Lakini yule mzee Maige pia unamuona anako katoto kadogo ambako kanashika fimbo kanamuongoza. Kale katoto nako kanatakiwa kawe shule. Sasa kale katoto sio ka mzee Maige, ni katoto ka jirani. Yeye mzee Maige anatembea nako kwa sababu wale wazazi wamekataa kupeleka katoto shule. Lakini pia kwa msaada huo nimeelekeza afisa elimu ahakikishe kale katoto kanaanza shule, kwa sababu kenyewe kanasema anapenda kusoma lakini wazazi hawanipeleki shule. Kwa hayo ndio maelekezo mawili ambayo nimetoa, naamini yote yatatekelezeka, lakini tutafuatilia kuona maendeleo ya huyu mtoto anayemuongoza mzee Maige na wale watoto watano mzee Maige wote wakiwa bweni, tutawafuatilia.
Ya, tumeipokea vizuri kabisa. Mzee Maige huyu ana watoto watano na wote wamefaulu. Kwa bahati nzuri sisi kama Kaliua tuna shule yetu teule ambayo iko ndani ya halmashauri hii. Kwa hiyo wanafunzi wake hao wote tumeagiza kuanzia kesho wakaripoti shule ya bweni, kwa sababu iko ndani ya uwezo wetu.